Naitwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Mkoa wetu wa Singida unategemea kuupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 ukitokea mkoa wa Dodoma. Tutaupokea Mwenge wa Uhuru katika kijiji cha Chikuyu, shule ya msingi Chikuyu wilayani Manyoni mapema saa 12 asubuhi. Viongozi na wananchi wote tunapaswa kuwa katika eneo hilo ili kuupokea na kuulaki mwenge wetu wa uhuru. Katika mkoa wetu wa Singida, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika umbali wa kilomita 800.75. Mwenge wetu wa Uhuru utatembelea, utazindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi yenye ujumla wake wa 47, yote ikiwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 100.121. Jumbe za kudumu za mapambano dhidi ya rushwa, dawa za kulevya, maambukizi mapya ya VVU zitaendelea katika maeneo yote, na makongamano ya vijana tulishayaanza mwezi mzima huu na tutakuwa tunahitimisha katika mikesha ile ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo niombe wananchi, viongozi wa maeneo yote wahakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi tukikumbuka mwenge huu ni mwenge maalumu, tukiwa na kumbukumbu ya miaka 25 ya hayati baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini tuna kumbukumbu nzuri ya miaka 60 ya mwenge wetu wa uhuru, mapinduzi matukufu ya Zanzibar na pia muungano wetu. Kwa hiyo sio mambo madogo, ni mambo makubwa. Niombe sana Wanasingida tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mbio hizi zinakuwa mbio za aina yake. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia yeye na serikali anayoiongoza ndio tumeweza kufanya mambo makubwa haya, kuweza kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, lakini serikali yenyewe kuchangia, na pia mahusiano mema ya kidiplomasia yamefanya wahisani kushiriki nasi katika shughuli zetu za maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya.